Topic today is not very new, but I want to talk about the wells of revival. I want to talk about wells of revival. Visima vya ufufuo. Visima vya ufufuo. I want to teach this that it is like a continuation of what I've been teaching, because after the experience we had on Sunday, then there will arise wells that are wells of revival. I want to talk about these wells. I believe that every Sunday I'll be able to tackle one well. John chapter number 7. John chapter number 7, I want to read a scripture there about the wells of revival, ambayo inahusu visima vya uvuvio. Yesu Kristo akazungumza katika Yohana mlango wa 7 mstari wa 37 na akazungumzia kile ambacho nataka kuzungumzia leo. John 7:37, it says, on the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, "If anyone thirsts, let him come to me and drink. If anyone thirsts, let him come to me and drink. He who believes in me, as the scriptures are said, out of his heart will flow rivers of living water. By this he spoke concerning the Spirit, that the Holy Spirit, whom those believing in him would receive, for the Holy Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified." Praise the name of the Lord. Yesu anasema, "Njooni kwangu, everyone who thirsts, yeyote aliye na kiu na aje, yeyote aliye na kiu na aje na anywe maji. Yeyote ambaye ananiamini," maandiko imesema kutoka kwa moyo wake kutabubujika vijito ya maji ya uzima. Kwa hivyo Yesu akizungumza alikuwa anaongea kuhusu Roho Mtakatifu ambaye alikuwa bado hajadhihirishwa. Kwa hivyo sisi sasa tuko katika kile kizazi cha Roho wa Bwana kudhihirika. Last Sunday we had a Holy Ghost experience in this place. There was an outpouring of the anointing of the Holy Spirit. And now, after partaking the Holy Spirit, there are what we call rivers of living water. Kwa sababu yale maji Yesu anapeana, mtu akiyanywa yale maji, ndani yake kunakuwa na kisima, kunakuwa na visima, kunakuwa kunabubujika maji, kunaanza kutoka vijito. Mtu akiyanywa yale maji ambayo tuliyanywa hapa siku ya Jumapili, ndani ya moyo wake kunaanza kutokezea, kunaanza kububujika vijito vya maji. So the initial water is the Holy Spirit. Nataka ushike vizuri. The initial or the source of the living waters or the revival springs or the revival wells is the Holy Spirit. Mtu ambaye ana partake the fellowship with the Holy Spirit, mtu yeyote ambaye anahusika, mtu yeyote ambaye ana partake, mtu yeyote ambaye anajazwa na Roho Mtakatifu, ndani yake kuna bubujika vijito. Kwa hivyo initial ama chanzo cha vijito hizi ni kujuana na Roho Mtakatifu. Ukigundua siri ya Roho Mtakatifu katika maisha yako, Yesu anasema ndani yako kutabubujika vijito vingine. Kwa hivyo chanzo cha maji haya ni Roho Mtakatifu. Ukiangalia katika milima, ukiangalia Aberdares, ukiangalia Mount Kenya, out of those mountains kuwa kuna bubujika vijito vya maji, na hizi vijito huwa zinatokana na mlima kwa sababu ushainuliwa, na kutokana na ule mlima kunatoka vijito, kunatoka visima vya maji safi sana, na sio kijito kimoja, ni vijito vya maji. Kila mlima, ukienda chini ya mlima, ukienda pale katika karibu na milima, Kutokana na huu mlima wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa mlima huu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu mlima Roho Mtakatifu ndiye anayetuinua katika kiwango kingine, ndiye anainua mtu aliyekuwa mdhaifu anakuwa na nguvu, ndiye anainua mtu ambaye alikuwa hawezi kuomba anaanza kuomba. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuinua na unakuwa kama mlima, unakuwa kama mtu aliyeinuliwa katika mlima. Na sasa ndani yako, kwa sababu ya ule mlima wa Bwana, kunaanza kutokezea, kunaanza kububujika vijito vya maji ya uzima. Yesu akasema kwa mama Msamaria, yeyote ambaye anakunywa yale maji ya kawaida atapata kiu tena. Mama akawa anachota maji kwenye kisima cha Yakobo, na kile kisima cha Yakobo kilikuwa ni kile kisima cha ule mtu, ile masiku ile ya zamani. Na mama akauliza Yesu, "Are you greater than Jacob our father who gave us this water?" Jesus told him, yeyote ambaye anakunywa maji haya yanayotoka kwenye kisima cha Yakobo atapata kiu tena, lakini yeyote atakayeyanywa yale maji ambayo mimi nayapeana hatapata kiu tena, hatahitaji kuja katika kisima kila siku. Badala ya kupata kiu, atafanyika chemichemi, atafanyika chanzo cha maji ambayo itakuwa inabubujika ndani yake. Wapendwa, tunapaswa kuwa tunabubujika katika vijito hizi. Inatakiwa kuwa kuna wells of revival in us. There ought to be waters. We need to bring forth waters of revival. We need to bring forth waters that shall flow to other people. We need to have waters that shall move and water that shall people shall come into our lives and they shall partake of this water. Wacha nikwambie kanisa, you are a person who is supposed to stand up as a well of living water. Mahali unakaa katika nyumba ploti, unatakiwa kuwa kielelezo, unatakiwa kuwa chemichemi. Watu wanakuja na kiu na wanakuja katika maisha yako na wanakunywa maji, wanakuja na kiu katika maisha, na wewe unabubujika na vijito, na vile vijito wanakunywa yale maji, na wanapokunywa yale maji wanapata suluhisho katika maisha yao. Unapaswa kuwa chemichemi ambayo watu wanakuja na wanakunywa maji. Kanisa inapaswa kuwa chemichemi ambayo watu wanaingia wakiwa na kiu katika maisha, wakiwa hawana tumaini, wakiwa wamekata tamaa, wakiwa wamekata tamaa katika maisha, wakiwa wana mizigo mizito, lakini wanaingia katika mlima wa Bwana na wanakuta kuna vijito vinazobubujika na maji ya uzima. Kile kitu kanisa linahitaji, kile kitu tunahitaji kanisa, it is to partake of the water that Jesus gives, so that out of us there can be rivers of living water. Hallelujah. Kanisa, we have a role to play in the community. We have a role to play in the people that we live with. Kuna watu wako na kiu katika maisha haya, watu katika dunia wako na kiu, wanatafuta suluhisho katika maisha, wanatafuta jawabu katika maisha, and that answer is with you, and that answer is with the church, and that answer is in the house of the Lord, where they shall come to the presence of God and they shall partake in the water that God gives. Jesus said that when you partake of the water that he gives, you shall not need to come again to the waters. Watu wanakunywa pombe lakini wanarudi kwa pombe tena. Watu wanaenda kwa usherati, wanarudi kwa usherati tena. Watu wanaenda kwa wachawi na wanarudi kwa wachawi tena. Lakini Yesu anasema atakaye kunywa yale maji ambayo mimi napeana hataona kiu tena. Badala ya kuona kiu, atafanyika distributor, atafanyika chanzo, atafanyika chemichemi ya maji ya uzima. Ataanza kupeana kwa wengine, ataanza kuyadistributor, ataanza kuyapeana. Oh, I declare this anointing in the house that you shall become a distributor of the blessings of God, of the grace of God, of the anointing of God. You shall become a solution and not Problem, you shall become the answer and not the question. You shall become the person who is leading people but not being led. Because in you, there is an anointing. Praise the name of Jesus. Oh, wells of revival. We need wells of revival in our lives individually. We need wells of revival in our homes today. We need wells of revival in the church today. Somebody say amen. So I want to cover this topic. I'm just introducing the topic. And I want to be covering well by well. Today, I want to cover the well called prayer. Kisima cha kwanza ambacho nitazungumzia kinaitwa kisima cha maombi, kwa sababu ni kuna visima. Yesu hakusema kuna kisima, Yesu alisema kuna visima. Maombi ni chemichemi. Maombi ni kitu ambacho ni kama kinakaa kama chemichemi. Maombi ni jambo la maana katika maisha. Oh, when the early church was waiting for the Holy Spirit, na Roho wa Bwana akashuka katika siku ya Pentekote, kitu cha kwanza kilichipuka pale ni maombi. Haleluya! Kile kitu walifanya cha kwanza, chemichemi ya maombi ikachipuka pale, na Biblia inasema wakaanza kuomba, wakaanza kulilia Mungu, wakanena katika lugha, wakanena katika ndimi, wakazungumza na Mungu. When you talk in the spirit, you are not talking to men, you are talking to God. It is important to talk in the spirit, because when the Spirit of God came, the Bible says that they all were filled with the Holy Spirit. Na kisima cha kwanza kuchipuka pale kilikuwa ni kisima cha maombi. Wakaanza kuliitia jina la Bwana, wakaanza kuzungumza na lugha ya mbinguni, wakaanza kuomba. Maombi ni chemichemi ambayo ni ya maji. In the church, we must have this well of revival called prayer. And very fast, because I don't have a lot of time, I want to talk about chemichemi hii ili iwe na effect. What are the ingredients? Ni vitu gani zinakuanga zinachanganywa na chemichemi hii? Chemichemi hii inakuanga na effect. Maombi is the greatest power that God has given men. Kile kitu Mungu amepea mwanadamu cha dhamana kabisa, it is access to God in prayer. Ile kitu Mungu amepea mwanadamu ambacho kimepita vitu zingine zote, kile kipawa ambacho Mungu amepea mwanadamu, kile kipawa ambacho Mungu amepea mwanadamu ambacho kinapita vipawa vingine vyovyote, ni kipawa cha maombi. Access to God in prayer. When a king gives you his access, that you can access the King of Kings, that you can access the Lord of Lords, then that is the greatest thing that he has given to you. The greatest thing is not money. The greatest thing is not the gift. The greatest thing that God has given unto us is access to him in prayer. And I want to talk about some four or so ingredients of effective prayer. One, you need to add in your prayer the Holy Ghost. You need to be a man and a woman of prayer. Romans 8:26, what does the Bible say? That we need an addition to our prayer. Because you tell me you are a man of prayer, but I will tell you, you need to add in your prayer the grace and the anointing. Likewise, I love this verse. Likewise, Romans 8:26. Likewise, the Spirit also helps us in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit himself makes intercessions for us with groans which cannot be uttered. Oh, the Bible says we do not know how to pray. Hiki kisima hakina maana kama haujagundua.
Ni lazima effective prayer iwe ni hiyo chemichemi nimezungumza juu yake, iwe ni kububujika, unabubujika, iwe kisima na chanzo cha maombi yako na chanzo cha kilio chako mbele za Bwana. The guidance of your prayer is the Holy Spirit, because the Bible says that we do not know how to pray as we ought to pray. One thing is that we do not know how to pray. Hatujui kuomba. Hakuna kitu kizito kama kuomba, kama hauna mwongozo, kama hauna mwelekeo. Na mwelekeo wa kanisa wa maombi ni Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza ambacho Roho wa Bwana atakuelekeza kufanya, atakuelekeza kuomba. Mtu aseme amen. For your spring of revival, ili kisima chako cha ufufuo kiwe effective, you must release yourself to the Holy Spirit, because the Spirit of God searches the mind of God. Oh, He knows the plans that God has for you. Oh, the Holy Ghost understands each one of us. He understands what God is thinking about Joseph, what God is thinking about James, what God is planning about Agnes. The Holy Ghost understands the plans and the schemes and the thoughts that God has concerning you. So when you release yourself to the Holy Spirit, then the Holy Ghost will guide you into praying in accordance to the plan and to the will of God. So your prayer is in accordance to the will of God. And the Bible says this is the confidence that we have, that we ask anything, if we ask anything, I say anything that is in accordance to the will of the Father, that He hears us. Ya kwamba tukiomba jambo lolote linaloambatana na mapenzi yake Mungu, ya kwamba yeye hutusikia. So for your prayers to be effective, for you to have effective prayer, you need the leading of the Holy Ghost. You need the guidance of the Holy Spirit. You need the anointing. Hiki kisima kinaitwa maombi kitakauka rahisi sana kama chanzo chake si Roho Mtakatifu. Ni lazima huu mto unaitwa maombi, unabubujika kwa maombi, unabubujikwa na maombi, unatembea katika maombi, unaomba ukitembea, unaomba ukilala, unaomba ukifanya kazi. The Bible says pray without ceasing. Omba bila kukoma. When you are in the Holy Ghost, you are not limited to pray simply because you're in a prayer meeting. You could be working in the office, but you are praying. You could be driving your car, but you are praying. In your spirit, you are communing with God, and the Holy Ghost is revealing to you, is connecting you to heaven. Oh, the Holy Ghost connects us to God, connects us to the supernatural. Remember, we are human beings. Remember, we are mortal, and God is immortal. Remember, we are mortal. We are bodies, and God is a spirit. Oh, the Holy Ghost comes in to connect us with the spiritual realm. Oh, the mortal bodies are connected to the supernatural. Oh my God, the mortal is connected to the immortal. Oh, the mortal is connected to the eternity through the Holy Ghost. And you make prayer. The Bible says, with the groans, with the words that do not necessarily use your brain, or with the words that you cannot express. Oh, effective prayer in this well of revival. God prayer emanates from the Holy Ghost, flows like a river. Your prayers are flowing like a well. Oh, your prayers are connecting with heaven. Oh, you can feel a connection. Oh, you The Holy Ghost. Oh, I urge you to pray in the Holy Ghost. Oh, I urge you to pray in the Holy Ghost. Because of prayer, they are like a well. Oh, the well of revival called prayer. It must be effective for you to connect with God. Mtu aseme amen. Prayer number two must be connected with faith. Prayer must connect with faith, because faith is also another conduit. Faith connects us with God. Faith is the evidence of things hoped for, the evidence of things not seen. You must make a prayer that has faith. What is faith? Faith is the evidence. Faith is the evidence of the things that we hope for. When you pray, you must be a man and a woman of faith. I want to read a scripture there because we are doing Bible study. Mark chapter number 11, very fast. Mark chapter number 11. I want us to move well today, flow under the anointing. Mark 11, verse number 24. What does the Bible say? Jesus talked some words and said, "Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them." Powerful. And I read again. Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Hey. Whatever things you pray, mambo yoyote unapoomba, changanya maombi yako na imani. Hallelujah. It is possible to pray, but the prayers you are making are not prayers of faith. Ninaongea juu ya vile viungo unapaswa kuongeza kwa maombi yako ili maombi yako ikaweze kuwa na uzito, mambo ya maombi yako ikaweze kuwa ni kisima. Na tumesema chanzo cha maombi haya ni Roho Mtakatifu. Hallelujah. You cannot pray effectively without the Holy Ghost. Praise the Lord. People are praying all over. People are praying. But prayers that are not made under the leading of the Holy Ghost, they are not effective. Oh, I am praying for effective prayer in the house of God. Prayers that are done in the Spirit. Prayers that are done by faith. Yesu anasema chochote kile mnachokiomba, mnapoomba, amini ya kwamba mmepata na mtakipata. Praise the Lord. Roho wa Bwana mara tena, because prayer revolves around the Holy Ghost. You cannot divorce prayer from the Holy Spirit. You need to know this, brother, sister, that prayer must be led by the Holy Ghost. Chemi chemi hii niliongea juu yake, ni lazima chanzo chake kiwe ni mlima huu unaitwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Na tangu kutoka kwa ule mlima, kutoka kwa ule mlima unaitwa maombi, unaitwa Roho Mtakatifu. Kuna chemi chemi inatoka pale, kuna chemi chemi inatoka pale. Ile chemi chemi inaitwa maombi. Hallelujah. I love the early church because they were men and women of prayer. Hallelujah. Men, listen, men who could not watch for an hour. Men Linaomba, kanisa linafanya maombi ya imani na ishara na miujiza zinafanyika katika kanisa la kwanza. Oh, Roho wa Bwana anatufichulia mambo katika ulimwengu wa roho. Haya mambo hayajadhihirika katika ulimwengu wa kweli, na mambo haya ndiyo tunayayoyaita imani. Imani ni mambo ambayo Roho wa Bwana amefichua katika ulimwengu wa roho. Unaomba Mungu akupatie kazi na umeomba na Roho wa Bwana amekufichulia katika ulimwengu wa roho ya kwamba kazi yako iko. Hiyo kazi haijadhihirika katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hivyo bado unatembea huku chini ya jua ukiwa jobless, ukiwa mtu ambaye hana kazi, lakini katika ulimwengu wa roho kazi yako iko. Imani ni kutembea kwa kukubali ya kwamba sina kazi, lakini kazi yangu iko. Oh my God. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ya kwamba hata kama hayaonekani kwa macho haya ya kawaida, yanaonekana katika ulimwengu wa roho. Imani sio upumbavu, imani sio ujinga. Imani ni kujua ya kwamba katika ulimwengu wa roho kile kitu ambacho ninaomba ninakiona, hata kama sikioni na macho ya kawaida, hata kama watu wanaona masikini hohehahe, hata kama watu wanaona mtu mgonjwa ambaye anaonekana kama atakufa, katika moyo wangu nina hakikisho ya kwamba nitapona. Kwa hivyo imani ni bayana ya mambo yale ambayo macho haya ya kawaida hayaoni, lakini macho yetu ya kiroho yanayaona. Kwa hivyo tunaomba kwa imani. Praise the name of the Lord. Tunaomba kwa imani aje? Tunataka kushusha yale mambo tuliyoyaona katika ulimwengu wa roho. Ninataka kuleta ile kazi ambayo niliona katika ulimwengu wa roho. Ninataka kuleta ule uponyaji niliona, ule ukombozi niliona, ule ushindi niliona katika ulimwengu wa roho, na ninaamini macho yangu ya kiroho yaliona vizuri. Kwa hivyo haya mambo hata kama hayako hapa katika ulimwengu wa kawaida, ninayamini yako. So prayer of faith is when the Holy Spirit reveals to you the things in the spiritual realm which have not been confirmed or which has not been manifested in the physical realm, and therefore you are walking by faith and not by sight. The Bible says we do not walk by sight. We do not walk by the things that people see. We walk rather by the things that our spiritual men see. It takes us back to the Holy Spirit, because the Holy Spirit of God is a spirit of revelation. Ni roho wa ufunuo katika mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho. Wacha nikwambie kanisa, ulimwengu wa roho unatawala ulimwengu wa kawaida. Kabla ya mambo yatendeke katika ulimwengu wa kawaida, mambo yanatendeka kwanza katika ulimwengu wa kiroho. Yesu akafunza wanafunzi kuomba na akasema, mnapoomba ombeni hivi: mapenzi yako yatendeke hapa katika ulimwengu kama yalivyo kule mbinguni. Mtu ambaye anatembea ndani ya Roho wa Bwana anafahamu dhahiri ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kile kitu ninataka. Maandiko inasema wale watu wa imani wa zamani wakatembea kwa imani. Abrahamu akatembea kwa imani, hata kama hakuwa na mtoto, lakini akaamini ya kwamba siku moja atamuona mwanaye. Biblia inasema hakutingizwa na mambo aliyoyaona. Mambo aliyoyaona yanaitwa facts. Facts are the realities on the ground. The realities on the ground are Abraham and your son and your wife Sarah. You are over 90 years. You are a childless. On the ground, the facts are a 90-year-old granny can never give birth. Biologically, it is impossible for a man who is 100 years to father a child. It is impossible for a woman who is 90 years old to carry a baby. Those are Kutingizwa na ukweli wa mambo yaliyoonekana, lakini Biblia inasema he was strengthened in faith. Alipata nguvu ya imani, alipata nguvu katika imani na akashikilia na akaomba. Oh, prayer, when you connect prayer with faith, there shall be a miracle. Oh, Hannah prayed by faith and believed God for Samuel, and Hannah got the child. I challenge us to make prayers that are out of revelation. Maombi ambayo yanatokana na ufunuo, maombi ambayo yana ufunuo ndani yake. Let us not pray aimlessly, church. Let us not pray without direction. Let us not pray without revelation. Let us ask God to give us a spirit of wisdom and revelation, so that when we make our prayer, it is a faith-based, because the Holy Ghost has revealed to us the things that God has given unto us. Somebody say amen. Hallelujah. Point number 3 is that we must mix our prayer with a sacrifice. Effective prayer will at times require sacrifice. Maombi ambayo yako na nguvu, ambayo yanafanya kazi, yatahitaji sadaka ama dhabihu. Romans chapter number 12. Warumi 12. Trying to move on so that we build this topic. Today we are looking at the way of revival called prayer. I'll be covering other wells. There are many other wells. I may not be able to cover all of them, but I'll cover wells that are major wells. They are major wells. I may not be able to exhaust every well. Because again, out of prayer, there are other wells that come out of prayer. Amen. Wale watu walisoma soma, mnajua kuna vitu vinaitwa tributaries. There are streams, there are rivers, there are streams, there are tributaries, you understand that better. So even in the spiritual realm, those things are there. There are major rivers, out of major rivers, out of this, there are this. So I'm not able to cover everything, but the Holy Ghost will help us. But I want to talk about sacrifice. Romans 12, chapter number 1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Mtu aseme amen. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. So sacrifice ni lazima maombi pia ambayo yako na nguvu, maombi ambayo yatafanya mambo yabadilike. I'm trying to talk about effective prayer because not every prayer is effective. Very many people are praying, but they are not seeing effectiveness ya maombi yao. Watu wanaomba, watu wako kanisani, watu wako katika milima, wanaomba kule milimani. But I must give you some insights of effective prayer. Na ninakuambia maombi yaliyo na nguvu ni maombi yanayofanywa ndani ya Roho. Ni maombi ambayo yanafanywa ndani ya ufunuo wa Roho. Na namba tatu sasa ni maombi ambayo yatahitaji dhabihu. Kitu ya kwanza, dhabihu ambayo lazima utoe ni mwili wako. Ni lazima maombi yatokane na mtu ambaye ni mtakatifu. Amen. When you offer your body a living sacrifice, then you become a holy person. Unakuwa mtu ambaye ameachana na njia za dhambi. Maandiko inasema maombi ya mtakatifu, maombi ya mtu mtakatifu yanafanya kazi na mambo makubwa yanatendeka. Bible says the eyes of the Lord, Psalm 34 verse 18, the eyes of the Lord are on the righteous and his ears are attentive to their prayer. Kwa hivyo Mungu anasikiza kile ambacho mtakatifu atasema. Kwa hivyo ili maombi yanayotokana na chemichemi hii yawe na uweza, yawe na nguvu, ni lazima yatokane na mtu ambaye ameutoa mwili wake ukawa dhabihu iliyo hai. Mtu aseme amen. Back to the Holy Spirit. In the book of Galatians 5, I think verse number 19 or 18, Bible says that the body Kwa hivyo mwili affiliation yake ni ulimwengu. Haleluya. Kwa hivyo kuna mvutano katikati ya roho ambayo inataka Mungu, ambayo inataka mbinguni, ambayo inataka milele, na katikati ya mtu huyo pia kuna mwili unayotaka mambo ya hapa, unataka mali, unataka dhambi, unataka usherati, unataka kuiba. Kuna mvutano. Kwa hivyo Roho wa Bwana mara tena anakuja ndani ya roho. Listen here. The Spirit of God comes to divinely enable the spirit of man. Amen. What we experienced here last Sunday is the Spirit of God coming upon the spirit of man to strengthen the spirit of man to be able to overcome the body. The Spirit of God is a booster, ni wakupa roho wa mwanadamu nguvu ya kumenyana na nguvu za mwili. Mwanadamu vile ameumbwa, roho yake ni dhaifu. Maandiko inasema the spirit is willing but the body is weak. Hallelujah. So what you do is that you look for a helper. You look for assistance. Yes? Hallelujah. You look for reinforcement. Unatafuta msaada. Na Roho wa Bwana anakuja kama reinforcement. Anakuja kama booster ya kuweka roho ya Moses, kuweka roho ya Kamau, roho hiyo ambayo ni ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha, anaingia katika roho ya mwanadamu. Mtu aelewe haya, ili awezeshe roho wa mwanadamu, anampa nguvu. Ndio wakati Roho wa Bwana anakuja katika maisha yako, unajisikia uko na nguvu, unajisikia unaweza ukatembea na nguvu, unajisikia dhambi ziko mbali na wewe, kwa sababu Roho amewezeshwa na Roho Mtakatifu kushinda tamaa za mwili. Mtu anasikia. So the Spirit of God comes into the spirit of man to enable man overcome sin. Hallelujah. So when you walk in the Spirit, you do not struggle to walk righteously. When you are under the anointing of the Holy Ghost, you don't struggle with some habits. You overcome them with ease. Why? Your spirit has been divinely enabled by the Spirit of God to overcome the evil desires of your body. Therefore, mtu ambaye ametoka kwenye mlima wa Roho Mtakatifu ana urahisi wa kushinda tamaa za mwili. Hakuna shule utaenda ya kukufunza kuacha dhambi. Hakuna shule utaenda ya kukuwezesha kuacha dhambi. Dhambi itaendelea kukushinda as long as your spirit is not divinely enabled by the Spirit of God to overcome your enemy, the body. Oh, Warumi 7, Paulo akizungumza kutoka mstari wa 14 anasema, mimi ningetaka kutenda mema, lakini najikuta nikitenda mabaya. Ningetaka kumpendeza Mungu, lakini najikuta ninamkosea. Oh, nina ndani yangu kweli, ndani yangu kuna matamanio ya kutumikia Mungu, kuna matamanio ya kutembea ndani ya Mungu, lakini kila wakati ninapotoka kwenda kutenda mema nakuta mabaya yananikuta. Basi anauliza, ni nani atakayenikomboa na mwili huu ambao ni wa dhambi? Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, there is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus. Why? Because the law of the Spirit of life has set me free from the law of sin and death. Hakuna tena mtu aliye ndani ya Roho Yesu, mtu aliye ndani ya Roho Mtakatifu anatengwa, anawekwa huru na sheria, kwa sababu kuna sheria katika ulimwengu wa roho. Kuna sheria ya dhambi ambayo inaelekeza mtu katika mauti.
Kuna sheria ya Roho inaelekeza mtu katika uzima. Hizi sheria mbili zinatawala mwanadamu, uwe rais, uwe mwanaspoti, uwe injinia, uwe daktari, hizi sheria zitakufuata. Sheria ya dhambi na mwisho wake ni mauti. Sheria ya Roho mwisho wake ni uzima wa milele. Mimi nachagua sheria ya Roho ambayo inanielekeza katika uzima. Sheria ya Roho inakuja kufinyilia, inakuja kuniweka huru. Vile nasema sheria ya Roho imeniweka huru na sheria ya dhambi ambayo inaelekeza watu katika mauti. Kuna roho ya dhambi na kuna Roho Mtakatifu. Kuna roho ambayo inaelekeza watu katika uzima na kuna roho inaelekeza watu katika mauti. Kwa hivyo nasema nini kanisa? Roho wa Bwana anakuja kutuweka huru kutokana na sheria ya dhambi ambayo inatufanya kumkosea Mungu. Amen. We are supposed to overcome sin not because we are struggling. I have walked with God for the last 33, 32 years. I am doing my 33 years. Kutoka miaka ya 80. I have not struggled to walk the way I walk. Nilikuwa kijana, sikustruggle kushinda ujana. I walk with freedom because where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Hallelujah. I didn't struggle. Today I'm a married man. I do not struggle to remain holy. I don't struggle to remain with my wife and no other woman in my life. I am comfortable. Amen. Because the spirit of sin is no longer at work in my life. So what am I saying? You become righteous when you walk in the Spirit. So you offer your body as a living sacrifice. I want to finish fast. I don't want to go beyond my time. So you offer your body as a sacrifice. You offer substance, right? You can offer substance in your prayer. You can accompany. I'm still on sacrifice. I've dwelt a lot on the body. Because when you offer your body, the rest are automatic. Hallelujah. Mtu ambaye amejitoa, kuna mtu alisema ya kwamba kabla utoe offering, in fact sio mtu, ni maandiko inasema ya kwamba wale watu walijitoa, ni Macedonia, walijitoa kwanza. Ukijitoa kwanza kwa Bwana, huna shida kutoa mali yako. Hallelujah. So you can add your prayer to a substance sacrifice. Unaweza ongeza maombi yako sacrifice ya rasilimali, pesa fulani. Hallelujah. Unaweza ongeza sacrifice ya kufunga. Kufunga ni sacrifice. Amen. Last week, but one, we had a week of last week, the other week kulikuwa na wiki ya kuomba na kufunga. We added to our prayer sacrifice. Mtu aseme amen. You can add to your prayer a vow like Hannah. Ukinibariki na mwana nami nitampeana kwako. That is a sacrifice. So you can sacrifice your body. You can sacrifice your substances. You can sacrifice with a vow. Sema ya kwamba Bwana, ukinipa hiyo kazi nami nitatumia rasilimali zile kukutumikia na hiyo pesa. Hallelujah. Some of us are serving under a vow. Hallelujah. Some of us are working under a vow. Mtu aseme amen. Amen. So it's a vow. You make a vow and you honor it. Hallelujah. Point number 4 as I wind up is that your prayer can also be effective by the power of unity. Acts chapter number 12. Acts chapter number 12. I want to go there very fast. I don't want to spend a lot of time, but allow me to share this because I don't want to cover this item next Sunday. I want to finish it today. It's a lengthy one. I'm trying to compress it so that we move. About that time, Herod was king, stretched out his hand to harass some of the members of the church. Acts 12 verse 1. He killed James and by the sword. And because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter also. Now it was during the day of the unleavened bread. So he apprehended him, put him in prison, and delivered him To the four soldiers to keep him, intending to bring him before the people after the Passover. Verse number 5 is my interest. Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church. Amen. But constant prayer. Petero kwa urahisi, kwa haraka sana, kanisa la kwanza limeanza kuhubiri na limeanza kupata mambo makubwa makubwa yanatendeka. Herode mfalme akasumbuliwa na ile kazi inafanywa, akashika James akamuua. Na kwa sababu Wayahudi walifurahia, akashika Petero pia akiwa na mpango wa kumuua. Lakini Biblia inasema aje? That the church united together. They came together, the believers. Na wale watu wako na characteristics ambazo nimeongea, number 1, number 2, number 3. Hallelujah. Watu sampuli hiyo. Praise the Lord. Watu ambao wana ufunuo. Amen. Watu ambao wana imani. Watu ambao wamejitoa kama dhabihu iliyo hai. Amen. Watu aina hiyo wakikutana pamoja. Hallelujah. Watu aina hiyo, let me tell you, this is a bomb. Hii ni bomb ambayo inaweza kulipuka. Watu sampuli hiyo, watu aina ile, wako na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Wako na imani. Hallelujah. Wametoa sadaka miili yao kuwa mitakatifu. Wakirudi wakutane pamoja na wakubaliane. Rokataya. Wakubaliane ya kwamba ndiyo Petero ameshikwa na Herode, ya kwamba ndiyo waliua Yakobo juzi, lakini safari hii tumekataa Petero kuuawa, tumekataa hii roho ya kushika kanisa na kuitesa. Wakakubaliana. Biblia inasema mahali wawili watatu watakubaliana kuhusu jambo lolote, Bwana Mungu akiwa mbinguni atawasikia. Mtu aseme amen. Ninataka kusema there is power in the prayer of unity. Kuna nguvu katika maombi ya watu wa Mungu wanapokutana pamoja, wakiwa wana imani, wakiwa na utakatifu, wakiwa wamejitoa dhabihu iliyo hai, wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. When those people pray, when those people call on heaven in a corporate prayer, wanaposhikana katika maombi ya pamoja na wanaliitia jina la Mungu, wanasema Bwana tusikie, wanasema Bwana tusikie. Watu wa aina ile wakishikana pamoja, something is bound to happen. The Bible says on midnight, the very night that Herod was planning to kill Peter, God sent an angel. Bwana akatuma malaika. Kwa nini Bwana akatuma malaika? Kwa sababu kanisa lilikuwa linaomba maombi ya imani, maombi ya pamoja, maombi yana ufunuo. Wakaliitia jina la Bwana. Biblia inasema usiku na mchana waliomba na kufunga, waliomba na kuliitia jina la Bwana, wakimwombea Peter. Oh, Peter was in trouble. Oh, Peter was in the hands of the king. Oh, Peter was under tight security. Oh, kesi ya Peter ilikuwa imekatwa. Oh, alikuwa ameamua kumuua, alikuwa anangojea Passover ili awatoe pale tena na amuue vile aliua Yakobo. Lakini sikiza hapa, the church was praying. Oh, the church was praying. It doesn't matter what Herod has decided upon somebody here in the church, but if we shall agree together and unite our prayer together, God shall do a miracle. Oh, siku ule ule ambao Petero alikuwa auawe, inasema malaika wa Mungu akatokezea katika You an angel. Oh, may God send you an angel because the church is praying. Oh my God, I love the unity of the church of Christ in the days of the apostles. Kanisa, wapi umoja? Wapi umoja kanisani leo? Ili mmoja wetu akishikwa na Herode, akishikwa mateka, tunakuja hapa tunasema tumekataa, tumekataa, tumekataa mmoja wetu kushikwa mateka na adui. Oh, tukiwa na shida fulani, na shida ya kifedha,